Balozi wa Ethiopia nchini Tanzania Yonas Joseph ameongoza mazishi ya miili 8 ya wahamiaji wa nchi hiyo iliyookotwa mwezi Oktoba mwaka jana katika ufukwe wa bahari ya Hindi katika wilaya ya Mkinga mkoani Tanga, ikidaiwa ilitupwa baada ya kufa wakiwa njiani kuelekea nchini Afrika Kusini. Miili hiyo ilikuwa imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo tangu wakati huo na imezikwa katika makaburi ya halmashauri ya jiji la Tanga eneo la mtaa wa Neema. Mariam Shedafa na taarifa kamili.
Ni miili ya wahamiaji wa Ethiopia ikitolewa hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo kupelekwa makaburini kwa ajili ya kupumzishwa. Baada ya miili hiyo kutolewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, kwa sasa tayari imeshafika hapa katika eneo la Neema lililopo kata ya Masuani kwa ajili ya kuhifadhiwa. Na miongoni mwa watu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuhifadhi miili hiyo ni pamoja na balozi wa Ethiopia nchini Tanzania akiwa ameongozana na mwenyeji wake ambaye ni mkuu wa wilaya Tanga Tobias Mwilapwa akimwakilisha mkuu wa mkoa. Mkuu wa uhamiaji mkoa wa Tanga Ali Dadi amesema kuwa wahamiaji hao walipoteza maisha baada ya boti waliokuwa wakisafiria kutoka nchini Kenya kuingia Tanzania kupata dhoruba na kuzama.
Katika chombo hicho kulikuwa na Waethiopia 13, na katika 13 wao watano waliweza kupona na 8 waliweza kufariki kwenye ajali hiyo.
Mkuu wa wilaya Tanga Tobias Mwilapwa amesema kilichopelekea miili hiyo kucheleweshwa kuzikwa ni mawasiliano yaliyokuwa yakifanywa na serikali ya Tanzania na serikali ya Ethiopia, huku balozi wa Ethiopia nchini Tanzania Yonas Yosef akatoa shukrani zake za dhati kwa serikali kwa kuhifadhi miili hiyo kwa kipindi kirefu.
Sasa mawasiliano yamefanywa ya kitaratibu. Taratibu za mwisho ni zile za kukubali wenzetu hawa kwamba kweli sasa hawa kwa hiyo imani na chunguzi zingine tunakubali kwamba hawa ni wenzetu wa Ethiopia.
We are very sad.
Tumesikitishwa sana na kitendo kilichotokea, kwani kinaumiza moyo na jambo hili la wahamiaji haramu limekuwa ni janga kubwa kutokana na watu kutoheshimu taratibu za uhamiaji.
Aliyeongoza ibada ya mazishi hayo ni mchungaji wa kanisa la KKKT kutoka hospitali ya Bombo wa Rehema Chamshama, ikifuatiwa na dua iliyosomwa na Sheikh Juma bin San ambao wamewakumbusha waumini kufanya ibada.
Mungu uwe pamoja nasi ili tukumbuke siku yetu ya mwisho na hatimaye kufika katika uzima wa milele.
Kwa sisi tulio hai, haya ni mawaidha makubwa kwa kujiandaa kuyafanya mema.
Miili hiyo ambayo imeokotwa tangu Oktoba mwaka jana imekaa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo kwa takriban miezi 4. Kutoka hapa katika makaburi ya halmashauri ya jiji la Tanga yaliyopo katika eneo la Neema, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.